Naibu Waziri wa Afya Dr. Mollel ameliambia Bunge jijini Dodoma kuwa sera ya serikali ya matibabu bure kwa watoto wenye umri wa miaka 5 wakiwemo watoto njiti inazielekeza hospitali na zahanati zote kutoa huduma hizo bure kwa watoto wote na kuwataka wakuu wa mikoa na wilaya kusimamia utekelezaji wa sera hiyo kwenye maeneo yao ili watoto wote wapatiwe matibabu bure.
Mama mjamzito na watoto chini ya miaka 5 hawatakiwi kulipishwa. Na niombe kwamba wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa tuweze kushirikiana pamoja kusimamia hili takwa la kisera. Lakini kwa maana ya Dar es Salaam, kwa kweli nilitembea Dar es Salaam kwenye baadhi ya vituo vya afya na hospitali za wilaya. Nilichogundua ni kwamba unaweza ukakuta kituo cha afya kinapata wagonjwa wengi kuliko hata baadhi ya hospitali za wilaya. Kwa hiyo wakati mwingine mgao wanaoupata MSD unakuwa mdogo kiasi kwamba wanaishiwa mapema kulingana na idadi ya watu, na hata kwa mwaka ni zaidi ya 160,000 watoto wanazaliwa. Maana yake ni nini? Kwamba mgao wanaopata MSD ni mdogo ukilinganisha na idadi ya watu. Kwa
Kuhusu mkakati wa serikali kupeleka kwenye hospitali na vituo vya afya vifaa muhimu vya kujifungulia kwa kina mama ili wasilazimike kuvinunua wanapokwenda kujifungua, Dr. Mollel amesema serikali inaweka sera ya kutoa huduma hizo bure, lakini kuna maeneo ikiwemo mkoa wa Dar es Salaam vifaa havitoshi kulingana na wingi wa kina mama wanaojifungua katika maeneo hayo. Amesema serikali kupitia bohari ya dawa MSD wameanza mchakato wa kupeleka vifaa vya kujifungulia kwa kina mama kulingana na wingi wa mahitaji na sio aina ya kituo cha kutolea huduma.
mgao wanaoupata MSD unakuwa mdogo kiasi kwamba wanaishiwa mapema kulingana na idadi ya watu, na hata kwa mwaka ni zaidi ya 160,000 watoto wanazaliwa. Maana yake ni nini? Kwamba mgao wanaopata MSD ni mdogo ukilinganisha na idadi ya watu. Kwa hiyo tutakwenda sisi kama MSD kufanya nini sasa? Kuhakikisha inatolewa mgao wa dawa na vifaa kulingana na idadi ya watu na sio kuangalia kituo aidha ni kituo cha afya au na kugeneralize. Hilo ni la kwanza.
Cleopatra Ngesi, Mlimani TV, Elimu Kwanza.